Ni kishindo cha awamu ya sita.
Uhali gani popote pale ulipo, na kukaribisha katika kipindi cha Kishindo awamu ya sita. Tuyashuhudie mambo muhimu ambayo yanafanyika, na tunatazama upatikanaji wa maji katika jiji la Dar es Salaam na maeneo yote yale yanayohudumiwa na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira, DAWASA. Inahudumia Dar es Salaam lakini na mikoa kama minne hivi. Na ndani ya miaka miwili mitatu serikali imetumia zaidi ya trilioni 1.1 kuhakikisha kuwa Dar es Salaam inapata maji. Lakini ni kama hadithi ya subira ya vuta heri na ngoja ngoja ya umiza matumbo. Kwa waliopata huduma ya maji kwa wakati walisema subira ya vuta heri. Kwa waliokosa na kusubiri kwa muda wamekuwa wakisema ngoja ngoja ya umiza matumbo. Bajeti ya safari hii serikali imetenga kwa Dar es Salaam na maeneo yanayohudumiwa na DAWASA zaidi ya bilioni 500 ili kuhakikisha kuwa maji yanakufikia. Karibu tuyashuhudie haya na hakika ya maji Dar es Salaam na maeneo yanayohudumiwa na DAWASA, na tuone namna ambavyo serikali imejifunga mkaja kuhakikisha kuwa maji yanapatikana kwa uhakika. Karibu tuyashuhudie haya.
Kwa kipindi cha miaka kama mitatu minne iliyopita, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kuwekeza zaidi ya trilioni 1.1 kwa ajili ya miradi tu ya maji ya Dar es Salaam na Pwani. Hii ni kuonyesha ni juhudi kubwa ambazo zinafanyika kuhakikisha kwamba maji yanawafikia watu wote. Lakini kwa kipindi cha mwaka wa fedha huu ambao umekwisha, serikali ya awamu ya sita imeweza kuwekeza almost bilioni 256 kwa ajili ya miradi mikubwa ambayo imeweza kufanyika hapa Dar es Salaam. Na miradi hiyo ambayo imeweza kufanyika, tulikuwa na mradi mkubwa ambao kulikuwa na changamoto kubwa sana. Unajua Dar es Salaam ina sehemu na miinuko sana. Kuna mradi maarufu kama 2B2F ambao ulikuwa unaanzia matenki ya Chuo Kikuu kwenda mpaka Bagamoyo. Ni mradi mkubwa sana ambao umeweza kufanyika eneo lile ambao ulikuwa na thamani ya bilioni 71. Na mradi ambao ulifanyika na ukamilika kwa wakati, na mradi huo umeweza kuongeza presha ya maji maeneo yale, lakini pia umeweza kuunganisha wateja zaidi ya 35,000 mpaka sasa, na bado tunaendelea kuwaunganisha wateja wengine. Lakini pia ili kuweza kuwafikia wote, serikali imeweza kuwekeza kwenye mradi wa Kigamboni. Ule mradi wa Kigamboni ni moja kati ya miradi ya kimkakati na miradi ni mkubwa, almost bilioni 22 ziliweza kuwekezwa kutokea kule. Ilikuwa ni kuendeleza vile visima saba vilivyo kule. Lakini pia visima vile saba vimeweza kusaidia kuongeza maji kwenye network almost lita milioni 70 zinatokea Kigamboni kuja huku Dar es Salaam. Mtakumbuka vizuri mwaka jana na mwaka juzi kulikuwa na changamoto ya maji Dar es Salaam, lakini visima ambavyo maji yalituokoa mengi, baada ya mto Ruvu kuwa hauko vizuri, tulipata maji mengi kutoka Kigamboni. Kwa hiyo maji mengi yalikuja Kigamboni yakaweza kuhudumia eneo lote la mjini kati City Center, eneo la Temeke, na maji hayo yalitembea kufika mpaka maeneo ya Biafra. Maana yake ni kwamba ni mkakati endelevu kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma ambayo ni nzuri. Lakini pia kuna mradi ambao serikali iliweza kuwekeza kwenye mradi wa Chalinze Phase 3, nasema Chalinze Phase 3 ambayo serikali iliweza kuwekeza almost bilioni 90 eneo lile. Na mradi huo ulikuwa unajenga matenki, tunajenga matenki 18 ya juu kuhakikisha wateja wanapata huduma ya maji, lakini pia vijengwa vioski vya kutosha karibu 256, sasa imeweka jumla ya vioski vinafika almost 784. Maana yake ni kwamba watu ambao wako vijijini na sehemu ambazo hawezi kupata huduma ya maji kirahisi sasa wanapata huduma ya maji. Lakini pia upanuzi ule wa ule mradi wa Chalinze 3 pia uliweza kuongeza upatikanaji wa maji katika eneo lile. Uzalishaji wa maji ulikuwa ni lita milioni 7, lakini sasa kwa jinsi ambavyo mradi unaenda kukamilika utaenda kuzalisha milioni 21. Maana kutakuwa na maji ya kutosha, na eneo lile la Chalinze lilikuwa na asilimia 80, 75 ya upatikanaji wa maji, lakini sasa tunapozungumza iko almost asilimia 87. Kwa hiyo lengo letu la maeneo ya vijijini pembezoni ya miji kufikia asilimia 85, sisi tumeshafika tayari. Kwa tunaendelea kuweza kuongeza huduma zaidi. Mradi mwingine ambao umeweza kufanyika kuweza kuongeza huduma ya maji Dar es Salaam ni mradi wa Mshikamano. Ni eneo ambalo lina mwinuko. Kama unafahamu Dar es Salaam ilivyokaa, kama kuna mwinuko katikati na kunafanya watu wengi kwenye miinuko wanashindwa kupata huduma ya maji. Na mara zote watu wa huduma ya maji tumekuwa tukiwafuata watu wanapokwenda. Watu wanajenga kwenye milima wapate hewa nzuri, lakini wakifika kule unakuta huduma ya maji hakuna. Sisi wajibu wetu na serikali wajibu wake ni kuhakikisha huduma ya maji inawafikia wale watu kwa wakati. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kupitia serikali yake tukapata pesa ya kujenga huu mradi ambao ni almost 4.8 billion ambazo zote zilitoka kwenye mfuko wa mama. Tukajenga huu mradi kama mnavyoona, mradi huu ambao uliweza kujumuisha ujenzi wa kisima cha Kusanyia maji hapa napoonekana, hii ni sump ambalo, lakini pia maji haya yanatoka kwenye mtambo wa Ruvu Juu. Kwa hiyo maji haya yakifika hapa yakijaa kwenye tenki, kwenye hichi kisima, yanakuwa yanapanda kuja kwenye tenki kubwa. Hii tenki la lita milioni 6. Na tenki hili baada ya ujenzi wake kukamilika umeweza kujibu maswali mengi sana ambayo yalikuwepo by then. Maeneo ambayo yalikuwa hayapati maji, maeneo ya Makabe, maeneo ya Machimbo, Msakuzi, maeneo ya Kibwegere, Hondogo, Kibamba, yote hii maeneo yote yale ambayo yalikuwa miinuko yalikuwa na changamoto kubwa sana kupata maji. Sasa hivi huduma ya maji inapatikana. Tunaweza kuyafikia malengo haya vizuri kwa sababu serikali hii ya awamu ya sita imetenga almost bilioni 550 kwa ajili ya kuhakikisha watu wanapata huduma bora ya maji Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Uhakika kabisa mpaka inafika mwaka 2025 lengo la serikali ambayo tumepewa sisi kama wasimamizi wa huduma hii ya maji tutakuwa tumeweza kulifikia na zaidi ya yale malengo ambayo yalikuwa yamewekwa hapo awali.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Moja ya kero kubwa katika eneo la Dar es Salaam ilikuwa ni huduma ya maji, na viongozi mbalimbali waliopita kwa wananchi, changamoto ilikuwa maji. Serikali ya awamu ya sita iliahidi sana swala la maji, na tumekuja kuangalia kwa namna gani ahadi na mamilioni ya shilingi yalivyoletwa kutekeleza miradi hii, na wananchi wenyewe wanazungumza kabla na sasa hali ikoje. Hiki ni kishindo cha awamu ya sita na haya ndiyo yanayofanyika huku.
Kwa zamani kiukweli tulikuwa sisi wenyewe hatuna confidence ya kupita mtaani kwa sababu huduma ilikuwa ya kusuasua. Lakini kwa sasa hali ya maji ambavyo imestabilize, tuko vizuri na mahusiano ya wananchi, malalamiko yamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Maeneo machache sana ambayo hayana huduma tayari hapo kwenye mpango kwa ajili ya kutekeleza miradi midogo midogo, lakini kwa maana ya huduma ya maji iko vizuri. Mara nyingi huwa tunafanya vikao katika serikali za mtaa, tunaweka madawati kwa maana kuwashirikisha namna ya utunzaji wa miundombinu, lakini pia pamoja na matumizi sahihi ya maji pamoja na kulipa bili kwa wakati. Lakini pia tuna forum mbalimbali kama WhatsApp ambapo tumekuwa tukipata taarifa mbalimbali kama kuna za mivujo, kama kuna mwananchi anakuwa na shida hajaelewa kitu, tunampa ufafanuzi. Yule ambaye anahitaji kufika maeneo yake pia tunaenda kwa ajili ya kutoa elimu. Binafsi mimi namshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili, kwa kutoa mama ndoo kichwani wakazi wa eneo la Mbezi. Kwa sasa huduma maji inapatikana vizuri, naamini hata maeneo mengine ambayo hajafikiwa yatafikiwa, kwa sababu mama ana nia na yuko pamoja na wananchi wote kwa kusikiliza matatizo yao, hasa shida za maji. Tumeona kazi kubwa zinafanyika maeneo mbalimbali. Hii zote ni juhudi za Rais Samia katika awamu ya sita.
Kwa kweli tulikuwa na shida sana ya maji. Maji yalikuwa hayapo, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu maji tulikuwa tunanunua ghali sana. Kuna sehemu tulikuwa tunaomba maji pale ukumbini, walikuwa wanatujazia pipa dogo tu kwa shilingi 3,000. Lakini sasa hivi tunalipa, naweza nikatumia uniti 2 nikalipa hiyo 3,000 na tu. Kuna kipindi nilikuwa nimeomba maji yale ya mkopo kule Kibwegere. Basi nilipoomba yale maji ikaonekana kwamba sasa wale walionikadiria walikadiria kimakosa. Basi nikawa nimetoka nimeenda ofisini kule Kimara. Nilipofika pale nikawa nimeulizia, mwanzoni nilipata changamoto, lakini baadaye nilipoonana na manager, kuna dada mmoja anaitwa Eliza. Yule dada alinisaidia kwa kweli. Akanisaidia, akanipokea, akaniuliza changamoto yangu ni nini, akanisikiliza, akafuatilia, akanisaidia lile tatizo likaisha. Mimi nikikutana na Rais Samia, kwanza nitamshukuru, lakini namuomba sana atusaidie vijana na akina mama sana sana. Vijana wana changamoto, hawana ajira, awasaidie jinsi ya kujiajiri na kuajiriwa pia. Lakini na sisi akina mama tunamshukuru, ametutoa ndoo ya maji kichwani. Aendelee kuwasaidia na wengine ambao wana changamoto hiyo.
Unajua tulipata ahadi nyingi sana miaka mingi tukawa tuamini, lakini kadri siku zilivyoenda mbele hali ikawa inabadilika mpaka sasa hivi tunapata maji ya kutosha. Hapo nyuma ilikuwa tunapata maji ya mgao, lakini baada ya tenki kukamilika hilo Maji hayana shida sasa hivi.
Kiukweli kuhusu swala la maji ni ilikuwa ni shida sana. Tunaenda kufata maji mbali, tunapata kwa shida, tunaamka saa 9 za usiku, unarudi na ndoo moja. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kubwa sana kuhusu maji. Tunashukuru hao ndugu zetu wa DAWASCO wametufikishia maji, tumepata na hamna usumbufu wowote kuhusu maji. Kwa hiyo sasa hivi yani ni raha tupu, yani kama hivi mama Kijacho sipati shida. Nafungua bomba naoga, yani sipati shida hivyo.
Kwa kweli tulikuwa kwenye kipindi kigumu sana kwa sababu tulikuwa tunapata maji saa 9, saa 10, saa 11 yanakatika. Kwa hiyo kama wazazi ambao tuna watoto tulikuwa tunateseka sana na kuhangaika sana. Lakini kwa sasa hivi tuishukuru serikali kwa kusikia kilio chetu kama Watanzania, wananchi wa Magari Saba wilaya ya Ubungo, kwa kuwa tunapata maji vizuri. Napenda kuisifia huduma ya maji ya DAWASA kwa sasa kwa sababu upatikanaji wa maji wa sasa ni mzuri. Kwa hivyo tunapata maji kwa wakati. Mimi kama mkazi labda niwasisitize wananchi wote wanaotazama kipindi hiki kwamba wanapokuwa wanaona mivujo katika mitaa yao au sehemu mbalimbali, watoe taarifa katika ofisi ya DAWASA ama kupiga simu ambazo zinatangazwa katika vyombo vya habari au mitandaoni.
Hivi sasa tumefaidika kupata huduma hii ya DAWASA ya maji ambayo hivi sasa tunatumia maji haya. Kulingana na nyakati za nyuma tulikuwa hatukuweza kufanikiwa kupata maji haya. Tulikuwa tunachota maji kwenye visima ambayo tulikuwa tunapata usumbufu kwa kuyapata. Hasa inapofika kiangazi yanakuwa hayapatikani kabisa. Kwa hiyo tunakuwa tunahangaika kuyatafuta maji kwa muda mwingi sana na tunapoteza muda, hasa akina mama wanahangaika, tunawatuma huku na huku, wanachelewa kurudi kulingana na kukosekana kwa maji. Lakini hivi sasa tunashukuru na tunafurahi kwa uongozi wa Mama Samia, tunafanikiwa Mama Samia kufanikiwa kuweza kupata maji na tunatumia maji kwa muda wote kwa gharama nafuu ukilinganisha na siku za nyuma tulipokuwa tunapata maji kwa gharama zisizoeleweka.
Kwa ndoto ya muda mrefu sana kufungua maji kama hivyo yanatoka full time. Enzi hizo tulikuwa tunapata tabu sana ya maji, tunaamka saa 9 za usiku, saa 8, hatulali usingizi, tunafikiria maji yanatoka, maji yanatoka mara hayatoki, yakitoka tunavizia, tunakinga maji, ni changamoto. Maji yakiisha tunajaza midumu, tunajaza midumu, yakiisha ni changamoto. Lakini sasa hivi tunashukuru maji full time yanatoka muda wote, kama saa hizi nafungulia hivyo yanatoka muda wote, tunataka maji yanatoka. Mama Samia sina cha kumpa, yani tunazidi kumshukuru zaidi na zaidi. Mungu azidi kumpigania, Mungu ampe uhai na afya njema. Tunampenda mama yetu.
Tunashukuru kwa kweli DAWASA kuja huku, kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni shida. Yaani maji tulikuwa tunapata kwenye kisima kimoja tu ya kunywa. Kwa hiyo yani ilikuwa ni tabu tabu tabu. Nifika stage tunaenda hadi kuchota juu kule kabisa. Sekondari juu kule, siku inaitwa kwa nani sijui. Kwa mshika adabu. Kwa hiyo tunashukuru kwa gharama hizi kwa mwezi niliotumia na mwezi wa pili. Na gharama zote zishakuja, tumeona kidogo tumekuwa nafuu kwa sababu kama kulipia tushalipia, tumeona gharama sio kubwa sana kwa matumizi yetu ya nyumbani nini. Pia hata kuwahudumia majirani ambao bado hawajapata. Kwa hiyo tunashukuru.
Utamu ndo kama huo, utamu upo, nauona, na kunywa, na shiba, napikia, naoga. Basi ndo kama kadhalika. Namuombea heri na baraka, aendelee tu na kazi, atulee sisi wazee wake.
Mimi sina mengi ya kueleza isipokuwa natoa shukrani tu. Shukrani kwa sababu huku sisi tulikuwa hatujui kama tutakuja kupata maji. Mpaka tumeyapata maji tunaona jambo la ajabu. Tunashukuru kwa uwezo wa serikali tuliokuwa naye na mheshimiwa wetu tuliokuwa naye mama huyu, Mama Samia, ameadhimia kuwatoa kina mama ndoo kichwani na ametimiza wajibu wake. Sisi tunaye maji hapo tena ya DAWASA. Kabla hapo ilikuwa Segere Matata. Kabla hapo si ndio mnaona hapo kuna kisima cha maji hicho hapo cha chini hapo. Maji ya chumvi, kijua likiwa kali maji hayapatikani. Ukifua, ukikoga unatoka mweupe, ukifua nguo unatoka nyekundu. Ndio ilikuwa hali hiyo, ilikuwa tabu. Na akikauka unatoka hapa unakwenda kuyafuata maji hatua kubwa sana mbali unafuata maji. Mimi namshukuru Mama Samia Tena namshukuru kwa dhati, sio kwamba namshukuru hivi hivi na babaisha, namshukuru kwa dhati kwa sababu hili katika vitu muhimu ni maji, umeme, barabara na afya. Sasa kwa kupata maji maana yake ndio tunaongeza katika vitu ambavyo binadamu ni vya muhimu kupata. Tunamshukuru haswa na huyu waziri huyu wa maji huyu. Nani yule? Ile jembe halali yule. Ameahidi kwamba atawatua kina mama ndoo, na ameahidi na kweli anatimiza.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Upatikanaji wa maji kwenye mtaa wangu wa Mshikamano ilikuwa ni shida sana, na nirudie tena shida, mara tatu ikawa shida. Maana upatikanaji wa maji ilikuwa, kupatikana kwa maji ilikuwa kwa ajili ya watu wanazunguka na maboza kununua maji, na sio kila mmoja Mtanzania na uwezo wa kununua maboza. Lakini tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupatia fedha zaidi ya bilioni 4.8 kwenye mtaa wetu wa Mshikamano, ambao tumeona mpaka sasa hivi tenki limekamilika kwa 100% na wananchi wanapata maji 90% mpaka sasa hivi. Kuna baadhi ambao mpaka sasa hivi tukishirikiana na DAWASA, wale ambao bado hawajafikiwa huduma ya maji nao kwa mwaka wa fedha wataunganishiwa maji ili waweze kupata. Ni uhakika wako katika hatua za mwisho, lakini mpaka sasa hivi mtaa Mshikamano maji tunapata, hata kama zilikuwepo tatizo kidogo kidogo, mfumo wa jinsi ulivyokuwa unasumbua kule Ruvu, lakini sasa hivi maji yapo 90% na hizo zingizobaki ni kwa ajili ya wale wananchi ambao bado hawajapata. Swala zima la maji linagusa hisia za kila mmoja. Bila maji huwezi kusurvive. Lakini sasa hivi ilikuwa ni maji maji, sasa hivi swala la maji limeisha. Tuseme limeisha, na wananchi wanaamini ya kwamba viongozi ambao wapo wanatusaidia katika nafasi mbalimbali za kuwasemea. Wito wangu kwa wananchi, kwanza kabisa kuna vijana ambao wanaitwa vishoka, wanarudisha sana maendeleo ya nchi yetu, nikimaanisha kwamba wanaunganisha maji kiujanja janja. Sasa serikali inakosa pato, lakini wananchi pia kulinda miundombinu, nikimaanisha kwamba maji akiwa wanapatiwa maji vizuri, wawe ni watu wa kulinda yale mabomba ambayo wamechukulia kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Wengine wamekuwa ni watu wa kupasua pasua mabomba. Lakini pia ni wito wangu kwa wananchi kwa ajili ya wawe watu wa kulipa bili za maji. Wengi wamekuwa wasumbufu mpaka wanaenda kukatiwa maji, ni kitu ambacho sio kizuri katika jamii yetu. Lakini wakiwa mstari wa mbele kulipa bili ile ambao wanatumiwa, nadhani mambo mengine yatakuwa salama.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita, na hivi ndivyo Dar es Salaam na maeneo jirani yalivyo katika mkakati wa kupata maji. Bwawa la Kidunda, mradi wa kihistoria ulioasisiwa tangu awamu ya kwanza ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, awamu ya sita unaweka bayana. Bilioni zaidi ya 342 umewekezwa katika mradi huu ukitaraji kuzalisha lita mamilioni ya maji, na hii ni suluhu ya kudumu ya maji ya Dar es Salaam. Hii itaifanya DAWASA kuwa na uhakika wa kutoa maji hata kama mvua haitanyesha kwa miaka mitatu mfululizo. Awamu ya sita ikitekeleza falsafa ya kazi iendelee.
Kwanza nichukue fursa hii kuishukuru sana Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwanza kutoa idhini ya kujengwa kwa bwawa la Kidunda. Bwawa la Kidunda limekuwa na historia ya muda mrefu. Kama nilivyoeleza, mtambo wa Ruvu Juu ulijengwa mwaka 1956 na Ruvu Chini mtambo ulijengwa mwaka 1976. Ujenzi wa mradi ule wa Ruvu Chini ilikuwa inaendana sambamba na ujenzi wa bwawa by then. Lakini bwawa halikujengwa kwa zaidi ya miaka 40. Sasa kipindi cha awamu ya sita, mama akasema sasa inatosha, akatoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa bwawa hilo la Kidunda. Hapa tunapozungumza sasa hizi mkandarasi tayari yuko site, ameshaanza ujenzi wa ile bwawa. Kazi imeshaanza tayari. Bwawa lile lina ukubwa wa kuhifadhi maji mengi zaidi ya bilioni 190 liters. Na uhifadhi huo wa maji unaweza kusaidia kuwa na maji, flow ya maji kwenye mto kwa muda wa miaka mitatu hata kama mvua hazitanyesha.
Na ujenzi wa bwawa huyo ukubwa lake una ukubwa wa tuta wa kilomita 187, lakini pia urefu wa tuta wake ni almost mita 27. Kwa hiyo unaona ni ukubwa wa bwawa kubwa kiasi gani kwa ajili ya kuhifadhia maji. Lakini pia ujenzi wa bwawa hilo unakuja kusaidia kupunguza changamoto ambazo tulikuwa nazo kwa miaka mitatu minne iliyopita, mabadiliko ya tabia nchi kwenye hiyo mtambo wa Ruvu juu na mtambo wa Ruvu chini. Kutakuwa na maji yatakuwa na flow muda wote wa mwaka mzima. Kwa hiyo tutakuwa tuna uwezo wa kuzalisha maji ya kutosha kwa kipindi cha mwaka mzima bila kuwa na changamoto yoyote. Na vile vile mradi huo unaendana sambamba na ujenzi wa uzalishaji wa umeme. Kwenye bwawa hili tutazalisha megawati 20 ambazo hizo zitaingizwa kwenye gridi ya taifa kwa ajili ya kuweza kuongeza uwekezaji wa viwanda pamoja na matumizi mengine. Lakini pia hiyo mradi huo unakwenda sambamba na ujenzi wa barabara. Kwa watu wanakaa maeneo yale wote watapata kwenda kata ya Kidunda, watapata huduma barabara ambayo ni bora zaidi. Lakini pia mradi huu una jambo lingine la ziada ambalo ni zuri, litaunganisha mkoa wa Pwani na mkoa wa Morogoro kuvuka katika mto Ruvu. Pale kuna daraja litajengwa, watu wataweza kuvuka. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vitaleta faida kubwa sana kutokana na mradi huu. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji huu ambao umeufanya. Kwanza utajibu huduma ya maji, lakini pia utaongeza uzalishaji wa umeme, lakini utaboresha miundombinu ya barabara kwa watu ambao wanaishi maeneo haya. Kwa mradi huu wa bwawa la Kidunda, mama tayari ameshatoa advance payment. Maana yake hakuna kinachosimama, kila kitu kinakwenda. Na miradi yote tayari tumeshapata pesa zipo kwa ajili ya kufanya miradi. Kwa mfano tuna mradi ambao tunajenga network ya Dar es Salaam ya Kusini ambayo itajibu maswali ya watu wote ambao kwenye maeneo ya miinuko King'azi B, King'azi A, kwenda maeneo ya huku Dar es Salaam ya Kusini yote kwenda mpaka Chamazi. Kuna mradi mkubwa ambao tayari pesa yake ipo kwa ajili ya kuendeleza huo mradi. Mradi huo unatarajiwa kuwa na zaidi ya bilioni 40. Pesa ipo tayari. Mkandarasi anakaribia kuwa site. Muda sio mrefu tutaanza kufanya kazi. Lakini pia tuna mradi mwingine, mradi ya kimkakati kama mradi wa Kwala. Lile ni eneo ambalo ni la msingi sana kwa ajili ya uwekezaji, kwa ajili ya biashara. Tayari pesa tunazo, tunasubiri mkandarasi wiki ijayo tunasaini mkataba, wanaanza kujenga. Ni mradi ambao ni kilomita 17 za kujenga network, lakini pia tunajenga matenki 6 kwenye ile eneo, watu watapata huduma ya maji. Lakini pia kuna mradi mwingine, eneo la Pangani Kibaha, kumekuwa na kelele sana eneo hilo kuunganisha Kibaha inalokuungana na Bagamoyo Road hapo katikati. Tayari tunakaribia kusaini mkataba. Kwa kuwa huo nako ni miradi ambayo ipo na tayari fedha zipo zimeshatengwa. Kwenye awamu hii ya sita, Mheshimiwa Rais amedhamiria kabisa kumtua mama ndoo ya maji kichwani, na sisi watekelezaji wake tupo mstari wa mbele kuhakikisha miradi hiyo inakuwa ni miradi ambayo inaleta thamani halisi ya pesa ambazo zimewekezwa, lakini miradi hiyo inakuwa na ubora unaokidhi na watu wanapata huduma ya maji ambayo ni sahihi.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Maji, rasilimali muhimu. Miaka kadhaa hii ilikuwa ni ndoto mwananchi kufungulia maji katika bomba namna hii na yatoke. Miaka ya nyuma hapa ilikuwa ni madumu, yalikuwa ndani na sasa hayatumiki kwa sababu maji yanaweza yakapatikana kama hivi na yakatumika. Miaka miwili mitatu, serikali ya Tanzania katika maeneo ambayo yanahudumia na DAWASA imetumia zaidi ya trilioni 1.1 kuhakikisha inatekeleza miradi ya mkakati, maji yanafika hapa. Eneo la Mbezi ni miongoni ambapo miradi yake hivi sasa imeivaiva na wananchi angalau wanaweza kuwa na simulizi ambazo tofauti na miaka iliyopita. Ilikuwa inawalazimu usiku wa usingizi mtamu wa saa 9, saa 10 kuuacha na kuamka kuchota maji, lakini sasa mambo yanaenda sawa. Maji ni uhai na maji yana uhusiano mkubwa sana na maendeleo. Katika bajeti ya mwaka huu serikali imetenga zaidi ya bilioni 500 kuhakikisha kuwa maji yanafika katika maeneo husika. Lakini miradi mikubwa ya kimkakati, unazungumza bwawa la Kidunda ambalo tayari litahakikisha kuwa Dar es Salaam inakuwa na maji ya kudumu hata kama mvua haikunyesha kwa mfululizo wa miaka mitatu, jambo ambalo haliwezekani. Lakini pia mradi wa Rufiji ambapo Rais Samia Suluhu Hassan alielekeza DAWASA watazame namna ya kutoa maji katika bwawa la Rufiji, na wenyewe ni mikakati mikubwa kuhakikisha kwamba alama ya uchumi wa Tanzania, jiji la Dar es Salaam na maeneo ambayo yanahudumiwa na DAWASA katika mikoa minne yanafikiwa maji. Hatujasahau bila shaka umeshuhudia mradi wa Chalinze ambao umegusa vijiji vya kutosha na maji yatafikia kwa zaidi ya asilimia 85 ambayo ilani imeelekeza hivyo kwamba maeneo ya vijijini maji yafike angalau Asilimia 85 ifikapo 20 25, lakini katika maeneo ya mijini ni asilimia 95. DAWASA wanasema katika maeneo mengi ifikapo 2025 itakuwa ni zaidi ya 95. Kazi yetu ni moja tu, kuchukua yaliyonenwa na kuonyesha yanatekelezwa kwa namna gani. Asante kwa kuwa nasi.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.